Wakati umeitwa kama mtumishi wa Mungu, uwe mwanaume au mwanamke, haimaanishi ya kwamba mwito ukuwe ya kwamba ya kufanya ukwepe majukumu yako. Kizingizio. Yaani watu wengi unapata ya kwamba hata yeye ni mwanaume katika familia yake, bibi akimuuliza oh, hakuna unga, hakuna mboga, anasema unajua nimekuwa kwa maombi, tena naenda kwa maombi, sina hiyo nafasi ya kutafuta unga na pesa ya kulipa rent. So swali ni je, uliitwa ili utese jamii ama uliitwa ili uwe kielelezo chema? Maana kanisa linaanzia nyumbani, na ni lazima kanisa la kwanza ni bibi yako ama bwana yako na watoto na majirani. Hiyo ndio kanisa ya kwanza. Ndio sasa ukuje usimame kwa madhabahu utuambie ya kwamba Yesu anaweza, ama utuambie tutembee katika njia ambazo zinafaa. Ni lazima uanze na kwako, uwapatie mahitaji yote, watoto wakuwe wanaenda shule, wewe mwenyewe ya kwamba hauwepi landlord, ati uko tu na pesa lakini hutaki kumlipa. Akikuuliza unamwambia utamlaani, ati uko na anointing. Anointing gani unatuambia? Kama unataka.